Maandalizi ya kuzaliwa mtu katika roho muda mwingine yanaanzia katika tumbo la mama yake. Kwa sababu muda mwingine watu wanafikiria kuzaliwa kwa mtu mara ya pili ni kwamba inaanzia tu pale mtu anapobatizwa, anapofanyeje. Hapana, inaanzia kwenye tumbo la mama. Ndio maana watu wengine wakiwa wajawazito wanaenda kwa waganga, wanapewa dawa za kienyeji, wanapewa maagizo na mganga. Yule mtoto tayari katika mwili ni mtoto wenu, lakini katika roho ni mzaliwa wa familia nyingine, kwa sababu anaanza kupewa maelekezo na mganga wa kienyeji. Na mtoto huyu anapozaliwa, akizaliwa anapelekwa tena kwa mganga wa kienyeji kukabidhiwa, wanamuosha, wanafanyaje, na wanaenda mbali zaidi, mtoto anatafutiwa jina la marehemu limetokana na mazingira hayo hayo ya rohoni. Yaani kwa mfano mimi wazazi wangu wote ni Wajaluo, si ndio? Kwa hiyo mtoto wangu mimi kumuita Okech, Omondi, Otieno, Odhiambo sio shida. Lakini ili jina limekuja kwa misingi ipi ndio mtu anazaliwa pale? Yaani mimi mtoto wangu kuzaliwa asubuhi nikamuita Onyango sio shida, kwa sababu ni asubuhi, sio shida, wala halina shida kabisa. Lakini linakuwa tatizo mnapoenda mkasema kwamba mganga au babu yako au bibi yako anakuelekeza kwamba huyu mtoto aitwe Onyango kwa sababu zao, umeshaharibu. Mtoto ashazaliwa mara ya pili sehemu lingine. Mtoto ambaye amezaliwa mara ya pili kwenye nyumba ya Mungu ni yule mtoto ambaye wazazi wake, mama ni mjamzito, wanakaa wanaomba pamoja, wanafunga, baba anafunga kwa ajili ya mimba, anafunga kwa ajili ya... Kwa yule mtoto anapozaliwa moja kwa moja anakuwa anakabidhiwa kwenye roho, anazaliwa mara ya pili kwenye roho nyingine. Ndio maana utakuta watoto wengi ambao familia nyingi ambazo wamekabidhiwa watoto wao bado kuzaliwa ile mara ya pili, ile mara ya pili kwenye familia, utakuta stori ambazo anazijua zaidi ni za majini. Huyo paka atakuwa ni mchawi, kwa sababu ndio stori ambazo zilikuwa nyumbani kwao. Yaani nimefika sehemu nikasisimka mwili, nikajua hapa kuna wachawi. Kwa hiyo anaijua presence ya wachawi, lakini hawezi kuijua presence ya Mungu, kwa sababu ndio uzao wake. Ukimuuliza habari za malaika hawajui, hajui. Kwa hiyo wewe lazima tukutengeneze kwanza, tukukung'ute ule uzaliwa wako wa kwanza ule wa kiroho uondoe, ili uzaliwe tena upya mara ya pili. Uache zile story, uache yale mawazo, uache zile hisia, uache ule mwendo wako, ili uweze kusimama katika kile kipi ambacho unakipokea leo. Tofauti na hapo, ulioyabeba yale yana nguvu kuliko haya yanayotaka kukwambia. Kwa hiyo wewe utatembea na yale ya zamani kwa sababu ulishaona matokeo yake. Mtu alishakwambia kwamba mkono ukiwasha unapokea hela, na kweli ukapokea. Jicho likicheza mtu anakufa, na kweli mtu akafa. Sasa mimi leo nakwambia hayo achana nayo, tengeneza mazingira. Hizo ni presence za shetani, tengeneza presence ya Mungu ili uanze kupata mambo mapya. Kwa hiyo lazima kuna kazi ifanyike.